Ndugu zangu wa Anglican Catholic Church katika jimbo la Tanzania, kama tunavyolitambulisha na kama katika sheria na usajili linaitwa ni Episcopal Anglican Province of Tanzania, ambalo ni jimbo la Kianglikana ndani ya Anglican Catholic Church. Nimekwisha eleza kwamba tuna alama mbili. Nipo hapa na Mama Askofu Nora Kuta. Sasa tunataka tuelezee kidogo kwa mfano hai juu ya salamu yetu maalum sasa katika jimbo la Tanzania ambayo inatokana na alama zetu, alama yetu mashuhuri sasa itakayokuwa inatutambulisha katika mavazi na vitu vyote katika vinavyohusiana na liturujia, yani IHS. Nimeeleza kwamba tumekuja na salamu ambayo inaoana na hii alama ya kale kabisa katika Ukristo na historia ya Ukristo katika dunia, ambayo of course IHS inasema ni Yesu Mwokozi wa wanadamu, Jesus the Savior of mankind. Na salamu yetu itakuwa ni mimi nayesalimia nitasema sasa Yesu Kristo, alafu wewe unaitikia utasema Mwokozi wetu, alafu unasema haleluya, na mimi namalizia haleluya. Hebu tuwaonyeshe jinsi itakavyokuwa.
Sawa sawa.
Yesu Kristo,
Mwokozi wetu, haleluya.
haleluya. Na bwana wewe unisalimie.
Sawa sawa. Yesu Kristo,
Mwokozi wetu, haleluya.
Haleluya.
Sasa tukumbuke haleluya wapi inaishia. Unaweza ukawakumbusha yes.
Ndio.
Ndio.
Ya haleluya itakuwa inaishia pale ambapo kipindi cha Majilio kinaanza au kile kipindi cha Kwaresma kinapoanza. Na tunapokuja katika zile sherehe ya Pasaka au Christmas, pale tunapoanza kuimba haleluya kuu, basi na salamu yetu itakuwa inaishia na haleluya.
Na haleluya. Aha. Kwa hiyo sasa kwa hiyo pale ambapo haleluya haitumiki katika liturujia tunasema Yesu Kristo,
Mwokozi wetu.
inaishia hapo hapo.
Yes.
Haiendelei.
Haiendelee.
Alafu tunaporudisha haleluya kuu katika liturujia na ibada tunasema Yesu Kristo,
Mwokozi wetu, haleluya.
haleluya. Inapendeza, si ndio?
Yeah. Ni rahisi kabisa.
Inapendeza. Ni rahisi kabisa.
Ndio.
Basi hiyo ndiyo itakayokuwa salamu yetu katika jimbo letu la Kikatoliki la Anglican katika Tanzania, ama Anglican Catholic Church. Sasa wengine na ndio hiyo hiyo Episcopal Anglican Province of Tanzania ni Anglican Catholic Church. Na sasa salamu yetu ni hiyo. Niwaombe tuizoee na tuanze kuitumia katika kila kitu.
Ndio.
Yesu Kristo,
Mwokozi wetu, haleluya.
haleluya.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana. Ni kupractice tu.
Yaani ku practice tu. Alafu itazoeleka.
Fanya mazoezi utazoea.
Kwa hiyo tumeongeza utukufu katika kumuinua Kristo. Katika utukufu wa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Yesu Kristo
Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Sasa tunakuja na Yesu Kristo.
Mwokozi wetu, haleluya.
Haleluya. Asante sana.
Asante.
Episcopal Anglican Media, maisha yanayohubiri.